Pata hukumu ya sheria. Unaelewa?
Aha.
Sasa tunapoingia katika second dispensation ambao ni wokovu wa Kristo, kwa sababu ndio second dispensation ya Mungu.
Aha. Aha.
Tutakuja ingine wakati kutakuwa na rapture, ndio dhani dispensation. Second dispensation yenye tuko siku ya leo, wakati Yesu alifufuka na akakufa msalabani, kitabu ya Titus chapter 2 verse 11 inasema ya kwamba wokovu imemwagwa duniani.
Mhm. Aha.
Neema ya nini? Inayoita watu kwa wokovu.
Aha.
So saa hii hata kabla sijaanza kuhubiri, mtu yule yote yule mwenye ananisikia anajua ya kwamba anapaswa kuokoka, lakini kuna kitu inamzuilia, anakosa kutii sheria ya Mungu ya kuokoka. Na wacha nikwambie kitu moja, wokovu pia ni ya lazima. Si ati ya kwamba Mungu amekuambia ati tukihubiri wokovu tunahubiri ndio tupembeleze mtu.
Aha.
Maandiko inasema wokovu ni ya lazima. Lakini sasa yule mwenye amekataa wokovu amekaindi hata lazima ya Mungu.
Aha.
Na ndio maana Yesu aliwaambia Nicodemus katika kitabu ya,
Wokovu imelazimishwa wapi?
si ndio nakupatia scripture, John chapter 3 verse 7 inasema usishangae ya kwamba nimekuambia lazima uzaliwe mara ya pili.
Aha. Aha.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
Aha.
Yaani usishangae ya kwamba nimekuambia lazima uzaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
So wokovu ni kitu ya lazima, lakini mwanadamu kwa sababu ya ukatili, kutotaka mambo ya Mungu, anakataa wokovu. Hiyo neema ishaachiliwa. So saa hii hakuna scripting. Ni yule mwenye unakubali wokovu unaenda mbinguni. Ukikataa wokovu unakuwa kuni za jehanamu.
Wakati Yesu aliulizwa juu ya yule jamaa alikuwa kipofu, mbona amezaliwa hivi? Na umeniambia mambo ya script iliisha wakati New Testament ilianza.
Iliisha hiyo.
Mambo ya huyu kipofu ilikuwa wakati wa New Testament, na bado hiyo ilikuwa scripted.
Ilikuwa New Testament. Haikuwa scripted.
Ilikuwa scripted juu jamaa alizaliwa kipofu ndio Mungu ajidhihirishe.
Mtu alizaliwa kipofu. Kuna kitu hapo nataka uelewe. Yesu alimuuliza wanafunzi wake, wakamuuliza huyu mtu mwenye alizaliwa kutoka kipofu, na walikuwa wanajua uovu wote unakuja kutokana na dhambi, ni kwa nini huyu alizaliwa kipofu? Unaelewa?
Aha.
So akawaambia hapana, si huyu alitenda dhambi na si wazazi wake. Kuna kitu tunaitanga natural occurrence, kitu ya kawaida tu kufanyika, natural occurrence. Ndio Yesu alitaka kuonyesha there is in this life, hata kama tutaongea kuhusu.
Lakini si ya huyo.